Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala al-Islam was-sunnati wa ala manhaji salaf al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du. Katika darsa ya fiqhi tupo katika mlango wa 4 katika kitabu Tahara, katika masala yenye kuzungumzia hukumu za asiwak wa sunan alfitra. Tulisimamia katika darsa ya mwisho kuzungumzia ahkam mbalimbali zinazofungamana na masala ya asiwak, na leo tutakamilishia nukta hii katika pale pahala ambapo tulisimamia. Anasema almas'alatu rabi'a fawaidu siwaki, masala ya 4 ni faida za kupiga msuwaki kwa Muislamu, kuanzia faida za kidunia na kuja katika faida za akhira vile vile. Anasema wa min ahammiha, na katika faida kubwa zaidi au faida muhimu zaidi anazotakiwa kuzipapia Muislamu katika jambo la kupiga mswaki, ma warada fil hadithi sabiq, ni lile jambo lililokuja katika hadithi iliyotangulia, annahu, ya kwamba mataharatun lilfami fi dunya. Faida ya kwanza kupiga msuwaki ni kukisafisha kinywa hapa duniani. Anaona mtu mwenyewe raha na anaona ladha nzuri ya mazungumzo, anaona ladha nzuri ya chakula, anaona ladha nzuri ya kukaa kuzungumza na wenzake, ikiwa atakisafisha kinywa chake. Na hususan katika zama tulizonazo, mtu kama atatia dawa kidogo, ile dawa pia inazidi kuweka katika mazingira mazuri. Hii ni faida duniani. Haya mambo ya kukimbiwa na watu yanakuwa hayapo tena, kwamba huyo mnuka kinywa, huyo hivi, huyo hivi. Hapana. Mataharatun lilfami fi dunya, ni kukisafisha kinywa katika dunia. Mardhatun lirabbi fil akhirah, ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala akhira. Hii imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asiwaku mataharatun lilfami wa mardhatun lirabbi, kupiga msuwaki ni kukisafisha kinywa hapa duniani, faida kwako wewe mwenyewe, wa mardhatun lirabbi azza wa jalla fil akhirah, na ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala akhira. Anasema fayambaghi lilmuslimi, kwa hivyo inampasa muislamu an yataahada hadhihi sunnata, ajizoweshe sana sunna hii kila kwa mara, mara kwa mara awe anaifanya, wala yatrukuha, wala asiwache, lima fiha, kwa yale yanayopatikana ndani yake, min fawaida adhimatin, katika faida zilizokuwa kubwa kubwa. Waqad yamurru ala baadhi almuslimin, lakini kwa masikitiko huenda ikapita juu ya baadhi ya Waislamu muddatun min alwaqti, yani wakati mkubwa, muda mrefu unapita kwa baadhi ya Waislamu, kashahri washahraini, kwa mfano unaweza ukapita mwezi mzima au miezi miwili, wa hum lam yatasawaku, hali ya kuwa Waislamu hao hawajapiga mswaki. Katika hali ya kusikitisha kubwa, yako baadhi ya miji unakwenda unakutana na mtu, kile kinywa kile, yale meno yake yashaanza kuonyesha kama kubadilika fulani hivi. Kwa nini? Mazingira ya msuwaki kwao ni kitu ambacho hawakukizoea. Si misuwaki ya kisasa wala si misuwaki ya majiti, ni uchafu wa kupindukia. Lakini katika baadhi ya jamii hilo ni jambo la kawaida. Mtu akipitisha kidole hivi katika meno yake hivi, anaweza akatoa dubwana likajaza kucha hapa la uchafu katika meno yake. Haya wanayataja wanaoviona, anasema waqad yamurru ala ba'dhi almuslimina, na huenda ikapita kwa baadhi ya Waislamu muddatun min alwaqti, kipande cha muda hivi, kipande cha wakati, kashahri washahraini, kwa mfano mwezi mzima au miezi miwili, wahum lam yatasawaku, na hali ya kuwa wao hawakupiga msuwaki, imma takasulan, Imma kwa uvivu wao walionao, wa imma jahalan, na imma ni kwa sababu ya ujinga wao kutokujua kuna kheri kiasi gani kwa Muislamu kwa jambo ambalo hatumii gharama yoyote, wala mtu hatumii pesa, wala mtu hatumii nguvu. Ni kitendo cha dakika 3 mpaka 4 mpaka 5 kwa kutegemea na umardadi wa mtu, kitendo ambacho kinamridhisha Mola Tabaraka wa Taala, cha bure kabisa, cha kujipatia thawabu bure kabisa. Ndio maana anasema imma takasulan, imma kwa sababu ya uvivu wao, wa imma jahlan, na imma kwa sababu ya ujinga, kutokujua nikifanya hivi kuna faida gani mimi mbele yangu. Wa haulai, na watu hawa, qad fatahum al-ajru al-adhimu, kwa hakika umewapita wao ule ujira uliokuwa mkubwa, walfawaidu alkathiratu, na faida zilizokuwa nyingi kabisa. Bisababi tarkihim, kwa sababu ya kuacha kwao, hadhihi sunnata, sunna hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, allati, sunna ambayo kana yuhafidhu alaiha nabiyu, alikuwa akihifadhi juu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakada, na isitoshe sio kwamba yeye alikuwa akilifanya na akilihifadhi jambo hili ikabakia kwake tu, wakada, na alikaribia, yaamuru biha ummatahu, kuamrisha sunna hii ummati wake, amra ijabin, amri ya wajibu. Ikisemwa amri ya wajibu maana yake ni amri ya lazima, asiyepiga msuwaki atapata dhambi. Ilikaribia hivyo, amra ijabin, laula khawfu almashaqqati, lau isingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhofia tabu juu ya Waislamu kwamba nikiwaamrisha hivi huenda baadhi ya watu wakashindwa kupiga mswaki kila wakati katika kila kipindi cha swala, wakapata madhambi mengi ambayo yako juu ya uwezo wao. Hilo tu likamfanya Rasulullah asituamrishe haya. Isitoshe, Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika sakaratil maut, amelala kwenye kifua cha mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Akaingia Abdurrahman ambaye ni shemegi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaka yake na Aisha, Abdurrahman ibn Abi Bakr radhiyallahu anhu. Alipoingia yule bwana alikuwa amekamata mswaki mkononi mwake. Rasulullah yupo katika nyakati za mwisho za kuondoka duniani. Alipomuona yule bwana amekamata mswaki katika mkono wake, akautumbulia macho, yani akaukodolea macho ule mswaki. Mama Aisha akafahamu ya kwamba Rasulullah anataka kile kitu. Yani ilikuwa kana kwamba unasema kwa zama zetu, yani unaweza kusema kama mtu ana allergy na kile kitu hivi, akiona tu mswaki basi tayari akili kidogo inakuwa ishashtuka, anataka na yeye kupiga mswaki ule. Basi Rasulullah akatamani ule mswaki. Mama Aisha akauchukua ule mswaki kutoka kwa ndugu yake Abdurrahman, anasema nikautafuna tafuna kuondosha ile athari aliyokuwa akipigia mswaki ndugu yangu, kisha nikachawanya chawanya ule mswaki kwa namna nyingine mpya ili apigie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema nikampelekea Mtume akapiga mswaki. Wallahi sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akipiga mswaki akiona raha kuliko mara hii katika wakati wake wa mwisho wa sakaratul maut. Vile anavyosugua mswaki mara hii namuona anaona raha, dakika za mwisho anakwenda kukutana na Mola wake tabaraka wa taala. Kisha Rasulullah akanyanyua mkono wake akasema, ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la, yani nakwenda zangu kwa Mola wangu tabaraka wa taala. Kisha akakata roho. Tayib, sasa basi anasema waqad dhakaru fawaida ukhra lisiwaki, na kwa hakika wametaja wanawavyuoni faida nyinginezo za kupiga mswaki. Minha, miongoni mwa faida hizo, annahu yaqwi asnana, kwanza kile kitendo cha kupiga mswaki kinayapa nguvu meno ya mtu. Na watizame tu watu ambao hawana desturi ya kupiga piga mswaki baada ya kula vyakula. Maanake ni vizuri mtu anatakiwa apige mswaki kila akimaliza kupiga chakula, kila akimaliza kula chakula, ili kuondosha ondosha ile athari ya masukari sukari na mavyakula yanayobakia katika meno. Sasa wapeleleze watu wengi ambao hawapigi mswaki baada ya kumaliza kula chakula, basi eji zikisogea kidogo utaona meno yao yanavyopukutika pukutika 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 pukutika, kwa sababu hayana nguvu. Na Waangalie kuna tofauti baina ya watu wanaopigia mswaki kupitia haya mabrashi na tofauti baina ya watu wanaopiga mswaki kupitia ile mijiti maalum inaitwa audul arak. Audul arak au mijiti mingine mbalimbali ambayo ni dawa dawa kama mwarobaini na mengineyo, ingawa mwarobaini mchungu mchungu kidogo, lakini inakazanisha meno. Yaqwi al-asnan, inayapa nguvu meno ya mtu, hayawi legevu legevu. Wayashuddu al-litha, na inakazanisha ufizi. Al-lutha maana yake ni ufizi, unakuwa kwa madhubuti. Wayunqi as-saut, lakini kadhalika vile vile inasafisha ile sauti ya mtu, inakuwa iko maridadi. Angalia mtu anavyotoka kuamka kabla ya kupiga mswaki na baada ya kupiga mswaki anakuta sauti kidogo inabadilika. Wa yunshitu albadan, wa yunqi as-saut wa yunshitu albadan, na kadhalika vile vile inauchangamsha mwili. Pahala ambapo mtu yuko mchovu mchovu, akipiga mswaki inakuwa mwili wake unachangamka. Kwa hivyo yaqwi al-asnan, faida ya kwanza katika faida za kifizikali, yaqwi al-asnan, inakazanisha meno. Kadhalika yashuddu al-lutha, unakazanisha ufizi. Wayunqi as-saut, inasafisha sauti. Wayunshitu al-abd, na inamchangamsha yule mja, yani mwili wake unakuwa uko katika hali ya uchangamfu. Tayib, almas'alatu alkhamisa. Sasa tunaingia katika masala muhimu miongoni mwa masala ambayo Waislamu wanatakiwa wayazingatie sana. Mlango huu au masala haya katika fiqhi utakuta yanaitwa sunanul fitra, sunna za kimaumbile. Sunanul fitra, sunna za kimaumbile. Kabla tujaingia kwenye kitabu tumsikilize Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, anasema maneno haya. Sikiza vizuri haya maneno. Anasema wayataallaqu bihadhihi alkhisali, haya mambo ambayo tunakwenda kuyasoma ambayo yanaitwa sunna za kimaumbile, ili watu wayafahamu na wayape uzito na wasiyadharau. Anasema wayataallaqu bihadhihi alkhisali, na huwa inafungamana na haya mambo tunayokwenda kuyasoma masalihu diniya wa dunyawiya. Mambo haya huwa yana maslahi katika upande wa dini, upande wa thawabu, na katika upande wa kidunia vile vile, katika muamala, maisha ambayo mtu anaishi baina yake na mke wake, baina yake na rafiki zake. Haya mambo ya kimaumbile akiwa anayashughulikia vizuri yatamletea faida yeye mwenyewe. Anasema tudraku bitatabbu, faida hizi huwa utazipata na utazidiriki na utazijua kwa kusoma sana. Ikiwa mtu hasomi wala hafuatilii wanaosoma au wanaosomesha madarsa, hawezi kujua mambo haya, na anaweza akawa anaharibu kila kukicha kwa kuto kusikiliza sana darsa zinasemaje au kuto kusoma yeye mwenyewe. Anasema minha, miongoni mwa hizo faida, tahsinul hayati, ni kuweka muonekano mzuri kwa Muislamu, appearance ikawa vizuri Muislamu, akionekana mtu mwenye akili zake timamu na akionekana mwenda wazimu, lazima pawe pana tofauti kidogo. Hii midevu hii si midevu ya mtu mwenye akili. Mwenye akili timamu hawezi kuwa na midevu namna kama hii, haichanwi wala haishughulikiwi. Kadhalika nywele hivyo hivyo, mtu akawa na minywele mirasta haikusukwa, haikukoshwa, sijui toka mwaka gani, midubwana imeshukwa, imesukwa, imesokotwa mpaka inabadilika rangi. Mwenye akili haweki manywele kama hivi kabisa. Mwenye akili haweki manywele kama hivi. Kwa hivyo, kwanza tahsinul hay'a, ule muonekano wa mtu kuweka vizuri. Wa tandhifu albadan, kadhalika kuna masala ya kusafisha mwili. Toa toa minywele ya kwapani ambayo inaweka miharufu, minywele ya sehemu za siri ambayo inaweka miharufu, kadhalika vile vile misharubu, mtu kuweka misharubu mpaka ikakaa sijui namna gani, au kadhalika mikucha, mtu ana mikucha mpaka ndani yake imeweka imefanya uchafu chini weusi hivi, wala haoni tabu, anakirihisha watu. Tahsinul hay'a, kadhalika tandhifu albadan, kusafisha mwili wa mtu. Anasema jumlatan wa tafsila, na haya mtu atayafanya kwa ujumla, kadhalika vile vile kwa upambanuzi, tafsilan, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawana baadhi ya vitu, kwa hivyo hawawezi kuingizwa katika jumla ya sunna hizi. Anasema wal ihtiyat litaharataini, watu wanapoyashughulikia mambo haya yanayoitwa sunna za kimaumbile, Huwa wanafanya usalama zaidi wa tahara zao. At-taharatain, at-taharatu al-hissiyya wat-taharatu al-ma'nawiyya. Vile mtu akiondosha minywele ya sehemu za siri, akiwa anakata makucha yake, anakuwa ameiweka tahara yake ya kisheria katika hali ya usalama. Kwa nini? Kwa sababu anaweza mtu akatia udhu, halafu wakati anatia udhu mikucha mirefu, ndani ya mikucha kuna uchafu, maji hayafiki katika unmula. Unmula, ukiitizama hii kucha yako hapa chini ya kucha utakuta kama kuna mstari fulani hivi. Hii Kiarabu inaitwa unmula, na hii yatakiwa maji yafike kwenye unmula. Sio unmula peke yake, kuna barajim hizi, ukikunja hivi tuita konzi Kiswahili, sio? Hizi zinaitwa burjuma, jamu yake barajim. Katika fiqh tutasoma yatakiwa mtu akitia udhu akoshe humu, kwa sababu mnakaa kaa nongo fulani hivi, yaweza mtu minongo ile, nategemea na kazi ya mtu, mwingine fundi rangi, mwingine sijui fundi kadha, nategemea na kazi yake. Humu mwaweza mkakaa kitu humu, akawa anatia udhu, maji hayafiki, yakawa yanapita. Sasa ili mtu kuweka usalama tahara yake ya kisheria, haya mambo ya kimaumbile anatakiwa ayashughulikie vizuri. Anasema al-ihtiyat litaharataini, kuweka usalama wa tahara yake ya kisheria, wal-ihsan ila al-mukhalati wal-muqaran, lakini pia faida kumfanyia wema na kumfanyia ihsan yule unayechanganyika naye na yule unayekaa naye. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Allah anaamrisha kufanyiana uadilifu na kufanyiana ihsan. Vipi wewe utamfanyia ihsani yule unayekaa naye karibu? Muondoshee minywele yako hapa, wewe iondosha yako, lakini ndio unamfanyia ihsani kumuondoshea harufu kali mwenzako, ushamfanyia ihsani hapo katika sheria. Na haya mtu kama anayafanya hasa kwa kukusudia, hasa kisunna kabisa, nisiwakere wenzangu, kwa sababu yakiwepo manywele ya kwenye kwapa, ya kwenye sehemu za siri, yanaweka harufu kweli kweli, wenzangu ninaokaa nao nitawachukiza. Basi kama anayafanya hasa kwa nia hasa, wallahi thawabu zake zinakuwa zinapindukia mpaka. Al-ihsan ila al-mukhalat, wale unaochanganyika nao, wenzako unaofanya nao ibada, wawafanyie ihsan bikafi, kwa kule kuzuia ma yataadha bihi min raihatin kariha, kwa kuzuia kile kitakachompelekea mwenzako akereke kutokana na wewe. Miongoni mwa hayo ni harufu mbaya ambayo inatoka katika mwili wako. Kadhalika miongoni mwa faida wa mukhalafati shi'ari al-kuffari min al-majusi wal-yahud, na kutofautiana na kwenda kinyume na alama za makafiri wakiwemo wa majusi, mijitu yenye kuweka misharubu halafu ndevu wakanyoa zote, almajus, walyahud kadhalika vile vile mayahudi, wanasara kadhalika vile vile manasara, wa ubadi al-awthan, na watu wenye kuabudia masanamu. Kadhalika katika faida wa mtithali amri shari', unapoyashughulikia mambo haya faida inapatikana wewe kwako ni kutekeleza amri ya Mtume SAW sallam, kadhalika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuhafadha ala ma ashara ilayhi qawluhu ta'ala, lakini kadhalika wewe daiman utakuwa unahifadhi mambo yaliyoashiriwa na aya inayosema wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Allah subhanahu wa ta'ala sawwarakum, amekutieni sura, amekuumbeni, akakuwekeni katika picha ambayo anaitaka yeye. Mwanamme akampa ndevu, akampa na sharubu, akamjalia kuwa na hivi, kuwa na hivi katika maumbile. Fa ahsana suwarakum, Allah subhanahu wa ta'ala akafanya nzuri zile picha zenu na muonekano wenu. Sasa ukitizama aya hii anasema lima fil muhafadhati ala hadhihi alkhisal min munasabati dhalik, kwa sababu unapokuwa unahifadhi haya mambo tutakayokwenda kuyasoma, ndevu ukawa unaweka vizuri, sharubu, Uislamu haujaacha kitu bwana, sharubu zikaekwa vizuri, alimradi mambo ya kimaumbile tutakayoyataja mtu akayashughulikia vizuri. Kuna mnasaba mkubwa wa hii aya inayosema fa ahsana suwarakum, Allah akaliweka vizuri umbile lenu. Sasa vipi utaliweka umbile vizuri? Toa basi hiyo mikucha yako, ndiyo ipo katika aya fa ahsana suwarakum. Weka vizuri sharubu zako, fa ahsana suwarakum. Chana ndevu zako, fa ahsana suwarakum. Weka vizuri nywele zako, fa ahsana suwarakum, wa hakadha wa hakadha. Allah akaweka vizuri lile umbile lenu. Anasema wa kaannahu qil, kana kwamba ukiitizama hii aya kana kwamba imesemwa qad hasunat suwarukum Zimekuwa vizuri hizi sura zenu mnavyojiona. Fala tushawihuha bima yukbihuha, basi hebu msizichafue, msiziharibu kwa yale mambo ambayo yatapelekea kuonekana muonekano mbaya. Usijiharibu mwenyewe kwa midevu yako, usijiharibu mwenyewe kwa misharubu yako, usijiharibu mwenyewe kwa mikucha, wa hakadha, kwa hivyo na hivyo na hivyo. Kana kwamba ukitizama hii aya Allah anasema nimekupeni sura nzuri, basi msiziharibu, nimekupeni maumbile mazuri, basi msiyachafue. Anasema au unaweza kusema msemo huu, hafidhu ala ma yastamiru bihi husnukum, hebu hifadhini ile hali ambayo itapelekea uzuri wenu uendelee kuonekana daima. Ukitizamwa tu appearance yako, muonekano wako, uzuri wako unaonekana hivyo, basi hebu jaribu kuhifadhi kila wiki, kila siku. Ukiona umebadilika tu ule muonekano, urekebishe, uweke tena vizuri. Hafidhu ala ma yastamiru bihi husnukum. Kisha akamaliza kwa kusema wa fil muhafadhati alaiha, na katika kuhifadhi haya mambo tunayoyasoma, muhafadhatun ala almurua, ni kuhifadhi ule utu wa binadamu, wa ala taalufi almatlub, na kuhifadhi ile hali ya kibinadamu inayotakiwa. Lianna alinsana, kwa sababu mwanadamu, idha bada fil hayati aljamila, atakapodhihiri akaonekana katika muonekano mzuri, adaa limbisati nafsi ilaihi, hili jambo peke yake linapelekea kukunjuka nafsi za watu wengine kwake yeye. Wale wanaomuona vile wakimuona mzuri maridadi peke yake inapelekea kumpenda. Hi, anapendeza, iwe mwanamme mwenzio au isiwe mwanamme mwanamke, ukimuona katika mazingira mazuri peke yake unapenda kumtizama vile alivyovaa na vile anavyojishughulikia. Kwa hivyo kama mtu anapenda iwe kwake yeye linaonekana hili, basi anasema mwanadamu anapodhihiri katika muonekano mzuri huwa inapelekea nafsi za wengine kukunjuka kwake. Kinyume chake, akiwa mtu mchafu mchafu, yupo katika mazingira ovyo ovyo, watu huwa hata kumtizama hawataki. Fayuqbalu qawluhu. Kwanza faida inapelekea vile vile kukubalika kauli yake. Kuna watu wanaathirika na muonekano wa mtu tu. Anaweza mtu akawa anazungumza pumba, hana maana pesa mbili, lakini watu wameathirika na muonekano wake, wakawa wanazikubali kauli zake. Wayuhmadu ra'yuhu, na ikawa wakati mwingine inasifiwa rai anayoitoa. Wal aksu bil aksi, anasema shekhe, na kinyume kwa kinyume. Maana yake kama mtu akiwa katika muonekano mzuri huwa anafikia kuwa katika hali hii, anapotamka kauli watu naam, kasema mtu mwenye kujielewa. Anapotoa rai anasema rai imetolewa na mtu mwenye kujielewa. Wala aksu bil aks, na kinyume kwa kinyume vile vile. Bi maana kama mtu atakuwa yuko ovyo ovyo ndani ya familia yake mwenyewe hathaminiwi. Watu wamekaa kikao kwenye familia, anatoa rai nzuri hivyo, rai nzuri tu, lakini watu wanamuona ana thamani, wewe umeshindwa kwenda chooni kukoga, unatupa rai hapa, hebu ondoka tupishe sisi. Umefahamu vizuri? Wala aksu bila aks. Tayib, hizi ni katika baadhi ya faida juu ya haya mambo ambayo tunasoma. Haya mambo yanaitwa sunanul fitra, sunna za kimaumbile. Watusamma aidan, na huitwa vile vile katika baadhi ya lugha za kifiqhi wanaita khisala alfitrati, mambo ya kimaumbile. Anasema wadhalika, na yameitwa hivi lianna fa'ilaha, kwa sababu mwenye kuyafanya mambo haya yatasifu bilfitrati, anasifika kwa yale maumbile allati fatara Allahu nnasa alaiha, maumbile ambayo khalaqa Allahu nnasa alaiha, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba watu juu ya maumbile hayo. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapenda maumbile yake alivyoyaumba yaheshimiwe vile vile, yasibadilishwe. Mwanaume kaumbwa katika maumbile hayo awe hivyo anayashughulikia vizuri. Mwanamke kaumbwa katika maumbile hayo awe hivyo anayashughulikia vizuri. Fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqi llah. Allah anasema katika Qur'ani, haya maumbile ya Allah amewaumba watu juu ya maumbile haya, hakuna kubadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mwenye kuyafanya mambo haya atasifika kwa yale maumbile mazuri ambayo Allah amewaumba watu juu ya maumbile hayo, wastahabbaha lahum, na akayapendezesha kwa wao.
Allah amependezesha watu wawe na maumbile hayo na wawe wanayashughulikia kila mara. Anasema liyakunu, ili wawe wanadamu ala ahsani hayatin, juu ya muonekano mzuri, wa akmali suratin, na wawe katika picha iliyokamilika zaidi, yani picha ya kibinadamu ambayo mwanadamu anatakiwa kuwa hivyo. Anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema, khamsun min alfitra, kuna mambo matano ni katika mambo ya kimaumbile. Alistihdadu, kwanza kabisa ni kutumia kiwembe, au alistihdadu kutumia chuma. Nini maana yake? Tutafafanua hapa chini. Walkhitanu, kadhalika kutahiri. Wa qassu sharibi, na kupunguza sharubu. Wa natfu libti, na kuvuta nywele za kwapani. Kadhalika vile vile anasema wa taqlimu ladhafiri, na kukata kucha. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama yantiqu anil hawa, wala Mtume sallam hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Mwenyezi Mungu kaumba watu katika maumbile wawe na makucha, wanaume watu wazima sharubu zitoke, kadhalika nywele zitatoka kwa pani, kadhalika kutakuwa na nywele za sehemu za siri, wa hakadha wa hakadha wa hakadha. Haya ni maumbile ambayo mtu hawezi kuyakwepa haya, illa nuduran, isipokuwa nadra kwa baadhi ya watu. Unaweza kumkuta mwanamume hana ndevu au hana sharubu. Hii ni nadra, sio kawaida. Kawaida hasa mwanamume mtu mzima akifika age fulani, sharubu zitatoka, ndevu zitatoka, wa hakadha nywele za kwapani, wa hakadha nywele za sehemu za siri. Haya ni maumbile tayari. Sasa Mtume anasema haya ni mambo ya kimaumbile, mwanadamu anatakiwa yashughulikie. La kwanza kabisa al-istihdad, mtu anatakiwa atumie chuma. Nini maana ya kutumia chuma au kutumia kiwembe? Wanasema wanavyuoni al-istihdadu, ukisikia istihdad katika fiqhi huwa halqul anati, ni kule kunyoa alana. Alana ni nini? Anasema wa hiya sha'ru, ni zile nywele annabitu zinazoota haula alfarji, pembezoni mwa utupu. Nywele zinazoota pembezoni mwa utupu, kubulan am dubura, ikiwa ni nyuma au ikiwa ni mbele, nywele zile zinaitwa alana. Sasa nywele hizi kuzinyoa kwake kisheria linatumika neno al-istihdad. Ikisemwa tu istihdad, wanafiqhi washaelewa kwamba hapa yazungumzwa mtu kunyoa nywele za sehemu zake za siri. Anasema sumia bidhalika, imeitwa kwa jina hilo istihdadu, kutumia chuma. Kwa nini ikaitwa hivi? Sumia bidhalik, imeitwa kwa jina hilo listimali alhadida, kwa sababu wakati unanyoa unatumia kiwembe cha chuma, au listimali alhadidati fihi, kwa kutumia kile chuma katika eneo hilo. Wa hiya almusa, na hiyo hadida kwa hapa inaitwa almusa. Musa maana yake ni kiwembe. Tuelewana vizuri? Musa maana yake nini? Kiwembe. Tayib. Kwa hivyo wakati mtu anatumia kiwembe kunyoa zile nywele za sehemu zake za siri, ndio wanavyuoni au sunna sheria kama alivyosema Mtume sallam akatumia kunia. Kuna baadhi ya mambo hayatajwi yani hivyo tu ukataja tu kwamba lile jambo ukalitaja lile uhalisia wake ulivyo, kana kwamba ya fichwa fichwa hivi katika sheria. Kuna mambo ya aibu aibu kutajwa tajwa. Kuna baadhi ya wakati yatajwa hivyo kifuma fuma, ikisema al-istihdad, wasomi washaelewa istihdad maana yake nini, sijui mnafahamu vizuri eh? Kwa hivyo anasema imeitwa kwa jina hilo kwa kutumia hadida, yani almusa, kile kiwembe wakati wa kunyoa. Anasema wa fi izalatihi, na katika kuondosha nywele hizo, unapokuwa unaziondosha nywele hizo, jamalun, kwanza unapatikana uzuri, wa nadhafatun, na unapatikana usafi, harufu inakatika, hususan kwa watu ambao tayari washaingia ndani ya ndoa, ndoa sikirihishane kabisa, mambo ya kukirihishana kuweka manywele hayo. Anasema wayumkinu izalatuhu, na inawezekana kuziondosha nywele hizo bighairi alhalqi, kwa kuto, bighairi alhalqi, kwa kuto kuzinyoa. Asije akasema mtu imetajwa katika sheria istihdad, kutumia kiwembe, kwa hiyo ukawa unalazimisha we lazima kiwembe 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 kiwembe, kila siku kiwembe. Hapana, ikawa umekosa kiwembe hunyoi mpaka siku nitakayopata nini kiwembe. Yawezekana ukaondosha kwa njia nyingine. Tuelewana vizuri? Wayumkin izalatuhu bighairi alhalq, Waweza kuondosha pasi na kutumia kunyoa, ka almazilati almusnaa, kama vile vitu vya kitaalamu vinavyoitwa kwa jina hili mazilati almusnaa. Unakwenda mathalan mwaita nini mule supermarket mathalan, unakwenda au maduka mafamas na mengineo, ukifika kuna vitu kama jeli fulani tu hivi unapaka mathalan, ukipaka katika manyoya, ukivuta hamna kitu, yani kipara cha kweli kweli kabisa, tofauti hata ukitumia hicho kiwembe, yataka kidogo moyo kidogo, sababu ukizivuta sisi zinauma, sio? Lakini iko hiyo wanaita Waarabu almazilati almusnaa, yani vitu special vime kwa ajili ya kuondoshea manywele hayo. Kwa hivyo unaweza ukapaka hicho kitu ukavuta, muhimu zimetoka zishatoka, isije ikasemwa sheria imetaja alistihdadu lazima kiwembe. Si lazima, si lazima kiwembe. Hilo ni jambo la kwanza, ni jambo la alistihdadu, watu kunyoa nywele za sehemu za siri. Hilo ni jambo la kimaumbile. Na faida, Anas ibn Malik katika hadithi anasema Mtume ametuwekea wakati sisi wa kuweka hizi nywele za sehemu za siri, tumewekewa wakati. Anasema wingi wanaoviona wanaona ni hadithi sahihi. Anasema Mtume ametuwekea wakati, uchache ni siku 7 na wingi ni siku 40. Asije mtu akazidisha zaidi ya siku 40 hajanyoa. Lakini twasema kimaumbile, kiustaarabu, mwanamme na mwanamke wanaishi pamoja, haya mambo kuwekeana hayako katika mazingira ya ustaarabu. Allahumma awe ni kijana ambaye hajaoa, basi ajiendeendea tu mwenyewe, hajifahamu, hata tahara yake haijui. Lakini mtu mzima anayejielewa, basi ni vizuri ndani ya Alhamisi akawa anayashughulikia maumbile yake. Kile ikifika Alhamisi, kesho ni Ijumaa, anaamka atakata kucha zake, kadhalika vile vile atatoa nywele za ama kwa pani na nywele za sehemu za siri, anajiweka katika mazingira mazuri. Uchache ni wiki na wingi ni siku 40. Naweza mtu akaenda nazo siku 40 zikishakufika, ukivukisha hapo wewe waanza kupata madhambi sasa, kwa sababu hadithi ya Mtume salamu imeweka waqata lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume katuwekea wakati. Hiyo iko katika baadhi ya riwayati nyinginezo.